Katika miaka 30, hali ya vyama statistically, kitakwimu ni nini? Kwa hiyo tutachukua vigezo viwili. Cha kwanza, mafanikio ya mtu, hatua ya kwanza kabisa ni uwepo, survival. Kwa hiyo ndio maana tunaanza namshukuru Mungu kwa uhai. Yaani kila tunapoanza namshukuru. Yaani kwa hiyo uwepo ni hatua moja ya kuonyesha kwamba umefanikiwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumefanikiwa kwa sababu kati ya Julai 1992 na Novemba 1993 vyama 10 vilisajiliwa. Mpaka tunaenda kwenye uchaguzi vyama 11. Mpaka mwaka 2014 Mei, nadhani chama cha mwisho kusajiliwa, tulikuwa na vyama 19. Kwa hiyo kwa maana ya uongo, vyama vimeendelea kuwepo na vimekidhi matakwa ya kisheria, nadhani vimefika vichache kama TPP. Kwa hiyo kigezo cha kwanza unaweza ukaweka tiki kwamba kwa maana ya uhai wa mfumo wa vyama umeendelea kuwepo kwa sababu vyama vipo. Kigezo cha pili unaangalia, mheshimiwa hapa amesema uchaguzi wa mwaka 2020, nchi imeshafanya chaguzi 6 ndani ya mfumo wa vyama vingi. Performance ilikuwaje? Unaona ndani vigezo viwili, urais na ubunge na hatimaye udiwani. Hata ya urais, tunajua urais sisi ilishinda kuanzia uchaguzi wa kwanza mpaka uchaguzi wa mwaka 2020, na unaweza tabiri pia kwamba itashinda mwaka 2025. Ndio ujumbe nchini, uchaguzi unatabirika. Kwa hiyo pia inakueleza hali ya mfumo wa vyama ulivyo. Huko Kenya wote utabiri atashinda uchaguzi ujao. Hapa unaweza ukatabiri kama tabiri kwamba 2025 sisi utashinda. Unaweza kutabiri kisayansi kabisa bila tabiri. Lakini nataka nizungumzie kwenye nafasi zingine. Nchi hii CCM ukiacha chaguzi mbili, uchaguzi wa mwaka 2010 CCM ilipata viti vya ubunge asilimia 79.5, na uchaguzi wa mwaka 2015 CCM ilipata viti vya ubunge asilimia 73. Chaguzi zingine zote CCM ilishinda zaidi ya asilimia 80 ya viti vya ubunge, kwa maana uchaguzi wa 1995, mwaka 2000, mwaka 2005. 2020 ndio ilikuwa Sudan kabisa, ameleta hapa profesa. Kwa hivyo kwanza tusitenge uchaguzi mmoja, usitenge uchaguzi wa 2020. CCM imekuwa ikishinda kwa zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo kwa kigezo hicho unaona Uingereza unasema hapa Tanzania kuna multi-party pluralism, yaani ile udumavu wa kisiasa. Mfumo wetu wa vyama vingi kitakwimu umedumaa, kwa sababu raha ya uchaguzi wa vyama vingi kuwe na political vibrancy. Hapa haipo, hapa haipo. Hapa mbele ya uchaguzi sisi haijawahi kupata chini ya asilimia mbili, theluthi mbili.
Asante.
Kwa hiyo nimalizie. Kwa hiyo muda wote tumekuwa na chama kimoja kinafanya maamuzi, na hiyo katika mfumo wa demokrasia haitarajiwi.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.